Changamoto katika taifa letu kwamba Watanzania wengi wamekata tamaa, hawataki vitu serious, hawataki vitu hivi serious. Tukisema makini pia sioni kama vina uhusiano na serious, lakini hawataki kufikiri, wanataka burudani, wanataka hadithi, kwa sababu wamekata tamaa. Na kwa sababu ya kukata tamaa huku, shetani anatumia hali hiyo kuwapa shughuli zake za kishetani ambazo zinaharibu muda wao, lakini wakati huo huo zinakatisha wengine maisha yao. Nataka nikuhakikishie kwamba wakati hali ya kimazingira haionyeshi matumaini, ujue ni mtazamo wako, ndivyo unavyo process taarifa zako kichwani. Kwa wengine ni fursa. Watu wakiwa wamekata tamaa, kwa wengine ni fursa. Fursa sio ya kuwatumia watu vibaya, fursa ya kuwa majibu ya waliokata tamaa. Na mimi naona fursa hiyo sasa. Hii programu ya kunoa vipaji ni wazo ambalo limetoka kwa Mungu mwenyewe, ambaye anataka kujidhihirisha kwa watu aliowaomba kwa mfano wake, awatoe mahali walipokwama, na wakitoka watajua ni Mungu wala sio mkono wa mtu. Mungu anapotaka kufanya jambo kupitia mkwamo wako, anatumia njia ambayo sifa na utukufu utakwenda kwa Mungu moja kwa moja. Utasema ni Mungu, nilikuwa nimekwisha kabisa kabisa, lakini Mungu akaniona. Na Mungu ameweka ufumbuzi wa kila tatizo ndani yako, na ufumbuzi huo uko ndani ya kitu kinaitwa kipaji. Kwa hiyo hapa mimi chokwenda kufanya, ninakupa tu miezi 12 kuanzia leo. Miezi 12, mwaka mmoja kuanzia leo, kwamba baadhi yenu humu ndani hamtashuhudia kwa maneno ya kusadikika, lakini ninyi mtakuwa ni shamba darasa kwa wengine. Yale ambayo Mungu anakwenda kufanya kupitia vipaji alivyoweka yeye mwenyewe ndani yenu. Nimeandika kitabu kinaitwa Tambua Kipaji Chako. Hiki ni kitabu cha kwanza ambacho mwelekeo wake unatoka kwa yule anayeweka vipaji ndani ya watu na vinafanyaje kazi ndani yao. Wasilisho unalokwenda kuwasilisha kwako Ni kukupa picha katika ujumla ya namna ya kutambua kipaji chako kwa kukupa orodha ya vipaji. Sasa leo ninataka kukupa mwongozo wa namna kipaji mama kinavyoambatana na taaluma na masomo yanayotakiwa kuendana na kipaji hicho, alafu na mazoezi yanayotakiwa kufanyika kwa ajili ya kunoa kipaji chako. Ukiona kipaji kimelala mpaka unaenda kaburini, hiyo ni laana na inahitaji kushughulikiwa kiroho. Sasa najua hiyo statement inaweza ikawa na tafsiri nyingi, na hasa katika ulimwengu wa leo wa kinabii, lakini hatuwezi kuyatumia maneno sahihi kwa kuogopa walioyachafua, kwa sababu neno linahitaji tafsiri tu. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la kujiweka wakfu kwa Mungu kuhusu maendeleo ya vipaji. Mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu: ana mwili, ana nafsi, ana roho. Sehemu ile ya katikati nyeupe ndiyo nafsi, na vipaji vyote vya asili vinakaa katika nafsi. Nimeorodhesha vipaji 7, vinaweza kuwa vingi zaidi ya hivyo. Kuna kipaji cha ubunifu, kuna kipaji cha uhusiano, kuna kipaji cha lugha, kuna kipaji cha hesabu, kuna kipaji cha michezo, kuna kipaji cha muziki na kuna kipaji cha picha. Sasa hayo maneno, hayo majina hayako kama vile yanavyosomeka. Ni ndani yake sasa ndio kuna uwezo wa vipaji vingine ambavyo sikuvitaja katika orodha ya hivyo aina 7 ya hivyo vipaji. Kwenye kitabu nimeeleza kwa kila kipaji. Sasa kongamano lililopita tulifanya survey, mlijaza form, kulikuwa na maswali ambayo tuliwauliza na majibu yake haya ni matokeo yake. Swali lililozungumza, lililouliza, kipaji chako ni nini? Na ukaandika kipaji chako. Sasa hayo ndiyo matokeo, kwamba asilimia 29.94 walijitambua kwamba wana kipaji cha ubunifu. Na kipaji cha pili ambacho kilienda sambamba na hicho kikatofautiana tu point peke yake ni muziki, asilimia 29.38 au 38. Kwa hiyo cha kwanza ni ubunifu, yani walio wengi walijitambua wana kipaji cha ubunifu, na wengine walijitambua wana kipaji cha muziki. Hesabu asilimia 6, lugha asilimia 5, picha asilimia 2. Sasa kabla sijaondoka hapo, mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuzungumza kwenye kongamano lililopita, na nilitumia muda na nikakatisha na mengine. Kwa hiyo inawezekana hiyo itakuwa iliathiri watu wengine kuto kupata ufafanuzi wa vipaji vingine, ndio maana havikupata mwitikio, ingawa pia inawezekana kila mtu alijua kipaji chake. Sasa naomba kutoa tahadhari kabla sijaenda kwenye uchambuzi wa vipaji. Naomba kutoa tahadhari katika kutambua kipaji chako, na unisikize kwa makini katika eneo hili. Kwanza, Kuna tofauti kati ya kutamani kipaji na kuwa na kipaji chenyewe. Kuna watu wana shauku na vipaji vya watu. Kuna watu wanatamani kuwa kama Ronaldo. Kwa sababu wanaona jinsi ambavyo anasifika, ana jina. Sawa. Sasa kuna tofauti kati ya wewe kutamani kipaji fulani na kuwa na hicho kipaji chenyewe ndani yako. Kuna uzi mwembamba katika kutambua kipaji, kwamba unakipenda kwa sababu kinakuvutia au jamaa yule amekuingia, amekuathiri, au kweli kipaji hicho kimo ndani yako. Sasa utajuaje, utatokaje kwenye huo mtego wa tamaa ya vipaji vya wengine ili ujue kipaji chako hasa hasa ni kipaji gani? Kwa sababu kutamani peke yake kipaji cha wengine hakukufanya hicho kipaji uwe nacho. Ukilazimisha utaunguza, wacha kuchemsha, utaunguza. Mboga zitaungua na sufuria, kwa sababu si kipaji chako. Kuwa na kipaji ni kufanya mambo yanayoendana na uwezo uliomo ndani yako. Lengo la kongamano hili ni utambue kuna uwezo gani wa kufanya jambo fulani kwa uzuri na kwa viwango vya ubora bila kutumia nguvu. Hilo ni tahadhari ninakupa. Acha kutamani, tafuta kile Mungu alichoweka ndani yako ni nini. Kwa hiyo huwezi kuigiza wala huwezi kuiba kipaji cha mtu mwingine. Huwezi. Ukiiba tu unaishia njiani, hutamaliza, hutafikia ule ubora wa kile kipaji. Tafuta kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo tofautisha mapenzi yako juu ya vipaji vingine na wewe mwenyewe una uwezo gani ambao Mungu amekuumbia ndani yako. Pili, tahadhari ya pili. Tulizungumzia habari za mafunzo au masomo au elimu inayoendana na vipaji vya watu. Kwa bahati mbaya, wengi tumesomea ujuzi wa kitaaluma usioendana na vipaji vyetu. Kwa sababu wakati tunachagua, kwanza wengine hatukuchagua, tulichaguliwa. Ni watu wengine wanachagua. Sasa ndio maana viwango vya utendaji wa taaluma ambavyo wahusika hawana vipaji mama husika wanafanya vitu chini ya viwango. Mwalimu aliyekwenda kusomea ualimu kwa sababu ni posti iliyodharauliwa enzi hizo, kuna kipindi ualimu ulidharauliwa. Sasa anayeferi ndiye anayekwenda ualimu, na anakwenda huko, alafu uwezo wake ni mdogo, alafu hana kipaji cha kufundisha.
Kwa hiyo anakuja akuwa mwalimu, anakufundisha, yani huelewi ameanzia wapi na anaishia wapi. Kuna walimu wengine wanaingia darasani, mwanafunzi anatamani kuhama hilo darasa, lakini hana jinsi, kwa sababu mwalimu mwenyewe alivyokaa, anavyozungumza ni kero. Yani ile tu anavyojitambulisha tu kwa wanafunzi, akiingia darasani tu oh, wanasema kuna jini ndani ya mtu hapa, huyu si mtu kamili. Lakini amesomea taaluma hiyo, lakini kazi yenyewe hana kipaji nayo. Kwa hiyo mtu aliye na kipaji cha kufundisha akienda kusomea walimu, unamsaidia kurahisisha namna ya kuwasiliana na mwanafunzi. Kwanza anakuwa na mvuto, yani akiingia kwanza wanamsubiri wanafunzi, wanamsubiri atakuja saa ngapi, atakuja saa ngapi. Na akiingia tu hajasema tu kuna mikao yake, kuna mikogo yake, kuna nini, wanafunzi wanafurahi. Alafu akileta somo, hiyo mipasho anayoielezea husahau hata point, kwa sababu kwanza anakuwa ni rafiki yako, alafu anakuingia, alafu unampenda, na akiongea hutaki kipindi chake kiishe. Ana nini? Ana kipaji cha kufundisha, ana mvuto wa kusikilizwa. Sasa huu ni mfano tu. Wengi wamechukua taaluma ambazo hawana vipaji nazo, na ndio maana utendaji una kazi. Lengo la kongamano hili ni kutengeneza uelewa kwamba tukitaka kizazi cha vijana wa miaka 12 mpaka 35 walioko sasa waweze kuwa kizazi kinachoendesha maisha yao baada ya miaka 10 kuanzia leo, lazima turejee kwenye vipaji vilivyomo ndani yao. Hamjachelewa. Mnaweza kubadilisha historia na mkashangaa mambo yanakwenda kwa namna ambayo sisi tuliochelewa na tukapotea na tukapoteza, tutasema Mungu bado yupo, anawafuata watu wake kama sisi hatukuwajibika vizuri. Kigezo cha kusomea ujuzi wa taaluma kilipaswa kuwa ni kipaji mama kilichomo ndani ya mtu. Mzazi uliyeko hapa, usipende mtoto wako asomee masomo fulani ili aende apate kazi fulani kwa sababu ya pesa. Tafuta kujua ndani ya mtoto wako Mungu amemsuka vipi na kipaji hasa kinachoashiria kwamba hivyo ndivyo alivyosukwa na Mungu wake, ili uweze kutafuta. Hapo nazungumzia sasa kwenye vyuo, maana elimu ya msingi na elimu ya sekondari sasa zimekuwa ni elimu moja, na hiyo ni elimu ya jumla ambayo kila mtu lazima afanye nini, aipitie. Lakini unapotaka kwenda chuo, maana yake ndio unakwenda sasa kusomea taaluma. Hapo ndipo panahitaji mwongozo, na kongamano hili litakusaidia kupata tu nuru, hata kama sio sana. Sasa nataka tuanze na kipaji cha kwanza ambacho kimeongoza katika kongamano lililopita, kipaji cha ubunifu, ambacho maana yake ni uwezo maalum wa kubuni mambo mapya. Uwezo maalum wa kubuni mambo mapya.
Ni intrapersonal intelligence, uwezo ndani ya ubongo. Mtu mwenye kipaji cha ubunifu amesukwa katika kufikiri kwa namna ya kupata mawazo mapya kwa ajili ya mambo mapya. Anaitwa muonaji, mtu wa maono. Kuna majina mengi sana, lakini yote hayo yanatokana na kipaji cha ubunifu. Viashiria vya ufanisi wa kipaji cha ubunifu viko 10 na nilivitaja katika somo lililopita na viko kwenye kitabu. Utambuzi wa viwango vya hisia binafsi, uwezo wa kujitawala na kufanyia kazi mawazo na hisia binafsi, njia nyepesi ya kueleza mawazo binafsi, hamasa ya kubaini na kutekeleza malengo, ufanisi wa kazi uwapo huru mwenyewe na peke yako, udadisi wa kujua maana ya maisha, uwezo wa kujitawala kibinafsi wakati wa kujifunza, kutamani sana kupata uzoefu wa ndani ya nafsi, uwezeshaji na uhamasishaji wengine, kufurahia kufikiri mikakati, kuandika makala na kupenda mikakati ya kujitathmini binafsi, kujua ukomo wa mipaka ya uwezo wako na uwezo wa kuchambua, kubaini na kutathmini mambo au mazingira. Kipaji cha ubunifu, huyu mtu anakuwa raha mustarehe kukaa peke yake na kutafakari kwa muda mrefu, na hataki sana mwingiliano na watu, na anaweza kutafakari kwa muda mrefu bila kuingiliwa na vitu vinavyopita. Yaani unaweza ukasikia kuna ngoma inapigwa, wengine wanasema mbona silali, wananisumbua. Jamaa amekaa anatafakari, ngoma zinapigwa haziingii, yeye yuko kwenye ulimwengu wake wa kutafakari. Na akitoka huko anajua kufaidi wazo, atalichambua, atalichambua, atanogewa, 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 na hataki usumbufu. Kuna watu kwa unasemaje nini? Simu zake anazima muda mrefu kwa sababu hataki kuingiliwa wakati yuko katika eneo hilo. Sasa hiyo ni mojawapo ya sifa ya kipaji cha ubunifu. Sasa ubunifu hapa nataka nikupe tu kwa muhtasari, kama ndio kipaji mama chako, taaluma zinazokwenda sambamba na kipaji hicho cha ubunifu ni kiongozi mbeba maono, mojawapo ya yani visionary leader, kiongozi ambaye anaanzisha mambo mapya na kuyalea mpaka yakafikia kwenye utekelezaji au utimilifu wake. Huyo ana kipaji cha ubunifu. Taaluma nyingine mwanafalsafa, taaluma nyingine mwanasheria, taaluma nyingine wakili na jaji. Wote hao wako kwenye taaluma moja. Mkufunzi, kwa maana kwamba mwalimu, mwandishi wa riwaya, mtaalamu wa tiba, muuguzi wa magonjwa ya akili. Mimi nilifuatilia kwa nini muuguzi wa magonjwa ya akili ana kipaji cha ubunifu. Unajua kuweza kuelewana na kichaa, yaani maana yake ni unasoma fikira za kichaa mpaka mnaelewana. Anakuelewa na anakuelewa kwamba unamuelewa, na anakuelewa kwamba unamuelewa kwamba sio mgonjwa wakati ni mgonjwa. Na wakati mwingine anakuelewa kwamba na wewe ni mgonjwa kama yeye. Kwa hiyo anasikia kuwa karibu na wewe kwa kuelewana. Mtu mwenye kipaji cha ubunifu maanake ni kwamba kwenye ubongo wake ana ufahamu wa kujua kisaikolojia katika nafsi ya mtu huyu anavyosumbuka na changamoto anazozipitia, na kumfanya huyu ajue kwamba Vile alivyo ni kawaida, wakati si kawaida, lakini wote wanaingia katika ulimwengu wa kawaida. Sasa wale wataalamu wa tiba ya magonjwa ya akili wanaweza kuchukuliana na mazingira hayo, na wataalamu wa hisabati. Masomo, taaluma ni ule ujuzi. Sasa masomo ambayo yanatakiwa yaambatane na taaluma ili kipaji chako kiweze kuwa bora. Kama ni kiongozi mbeba maono, unahitaji kupitia masomo ya uongozi na usimamizi pamoja na mengine, lakini uongozi na usimamizi. Mwanafalsafa akasomea falsafa, sayansi ya jamii, mwanasheria ni sheria, wakili sheria, jaji sheria, mkufunzi ualimu, mwandishi wa riwaya uandishi, na muuguzi wa tiba mambo ya uuguzi na udaktari, muuguzi wa magonjwa ya akili udaktari, mtaalamu wa hisabati mambo ya uhasibu na uchumi. Sasa nakuja kwenye mazoezi ya kipaji, na hapo ndipo sasa naomba unisikilize kwa makini, na tutakwenda kwa mtiririko huu kwa vipaji vyote. Kwanza, kama ni kiongozi mbeba maono, zoezi la kipaji hicho ni kubuni wazo jipya la kuanzisha kitu kipya. Hilo ndio zoezi. Kubuni wazo jipya la kuanzisha kitu kipya. Ndio ikija kwenye eneo hilo utajua hicho kipaji kipo au hakipo. Kwa mtu ambaye kipaji hicho kimo ndani yake, sio kwamba tu ana wazo moja, ana mawazo elfu kibao, na anaweza kaanzisha vitu 30. Uwezo huo umo ndani yake. Wengi wanakatishwa tamaa kwa sababu vipaji vyao havijulikani. Kama ni mwanafalsafa, huduma za uandishi, hotuba na unasihi. Unasihi maana ni ushauri, nasaha. Kama ni mwanasheria, kutoa huduma za ushauri. Kama ni wakili, kutetea kesi za wanyonge. Na hapa nataka mnielewe. Wakili ambaye amesomea taaluma ya sheria kwa sababu ana kipaji cha ubunifu, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kufikiri namna ya kumtetea mteja wake mpaka akashinda kesi ile. Ila sisi tuliookoka, changamoto ni moja tu, kwamba mtetee aliyeonewa ashinde, usimtetee mhalifu ashinde kwa ulaghai wa sheria.